Ukishindwa kuishi vizuri na mkweo, unamnyima mumeo pepo. Wanaume pepo zao ziko chini ya nyayo za mama zao. Aljannatu tahta aqdami ummahatikum. Sasa wewe unamfanya mwanamume anashindwa kuwa mwema kwa mama yake. Unamfanya mwanamume anafika mahala pa kuchagua kati ya mama au mke. Huna mapenzi na huyo mume, huna mapenzi. Kama una mapenzi naye, mfanye awe mwema kwa mama yake na baba yake. Sio unajilimbikizia wewe tu, sio unataka mazuri yaje kwako. Yule aliyekuzalia yeye unamsahau. Mama mkwe jamani, ni mzaa chema. Hizo raha unazopata asingemlea vizuri usingezipata. Unapaswa huyo kumpenda kuliko huyo mwanae. Unapaswa huyo kumheshimu kuliko huyo mwanae. Mimi wakati naolewa, mama yangu na baba yangu walinikabidhisha kwa wakwe zangu na wakanambia, kuanzia leo baba yako ni huyu na mama yako ni huyu. Sisi ni baba na mama wa Abubakar. Na kwa kweli baba yangu mpaka amefariki, amefariki kwenye mikono ya mume wangu. Sababu alimfanya ni nani? Ni mwanae. Lakini na mimi mama yangu mkwe ndo shosti wangu namba 1. Kwanza mama yangu kafariki, lakini na mama. Baba yangu kafariki, lakini na nini? Na baba. Naringa na kujidai kwamba nimepata mbadala wa mama na nani? Na baba. Na siwezi hata siku moja kukubali mimi nile nishibe, sijui kama wakwe zangu wamekula na wameshiba. Haijawahi kutokea hata sikukuu moja ya Idi kujinunulia mimi nguo ama kuwanunulia wanangu kabla sijamnunulia mkwe wangu. Lazima nianze kumvisha yeye kabla sijavaa mimi.